Duki, kijana wa Uhuru Kenyatta, youth leader wa chama cha Jubilee. Nataka kusema hivi, mambo ya Sondu na Kericho. Nimesaliwa mpakani, nitazikwa mpakani, wanangu watazikwa pale na wajukuu wangu pia watazikwa pale. Na nimeishi na Wamasai muda mrefu. Ukiona hulka kama ile ikitendeka, governor anajua, OCS anajua, chief anajua, na hii ni kitu hadi area MP na area MCA wanajua. Kwa sababu mimi nimesaliwa kule mpakani Suna East constituency, mpaka wa Kilgoris constituency, Narok County, Migori County. My friend, tumekuwa na migogoro hiyo wakati wa Daniel Toroitich Arap Moi muda mrefu sana, ambapo kama kuna mtu alikuwa anatusumbua sana ambaye alikuwa anaitwa Gideon Konjela. Na haya mambo ilitusumbua muda mrefu hadi tangu ile siku tulichagua mbunge ambaye anaitwa Sheikh Mohamed Junet, ndiye alituletea dawa kamili na mizizi yake. Ya kwamba ubaya wetu wengi wetu jana tuliona wabunge wa Jaluo wakinung'unika nje ya parliament, ni kama nje ya milango ya mama yao. My friend, nyinyi ni wakumbafu sana nyinyi wabunge ambao jana walikuwa wanalalamika pale National Assembly. Ni wakumbafu sana. Tena wajinga, ni wasenzi zaidi. Watu wenu inauliwa, mnaongea kwa parliament. Nyinyi wakumbafu zaidi. Sijawahi ona watu kumbafu kama hao. Ati wanaongea. Unauliza William Ruto nini? Huyu si William Ruto. Enda kwa ground ujue sababu, na kama silaha inapeana uulize president, tumefika hapa, tumejua ya kwamba chief anajua hii mambo, anaruhusu watu wauliwe. My friend, yule mtu alitusaidia Suna East constituency ni Junet Mohamed. Na alimfuata Gideon Konjela hadi parliament akamwambia, rafiki yangu, najua kwao wewe ndio una supply bunduki. Sasa tufanye hivi. Wache mimi pia nisafirishe bunduki kwa watu wangu, tuone nani ataishi kwa boda. Waliti. Ndio maana nakwambia wale bunge ni wajinga wote. Hawatoki kwa mpaka. Jinsi walikuwa wanaongea, wale ni wakumbafu zaidi. Hawatoki hata kwa mpaka. Mtu anaishi kama mpaka kama mimi, hawezi ongea kitu kujinga kama pale. Anaongea ati ako town Nairobi. Anauliza rais, huyu si rais? Rais ajui. Rais ajui mambo kama hiyo, chief anajua. Na yule mtu ana sponsor na maana anajua ni governor. Au governor wote ni wakumbafu wote wawili. Professor na huyu governor wa Kericho. Plus mbunge. Huyu mbunge sijui anaitwa Dibu, ni mjinga jana pia yeye pia ameweka makende yake pale National Assembly. Hadi anaongea. Unashutumu William Ruto, kwani William Ruto ndiye anaua watu? William Ruto haui mtu yeyote. Makosa yenye tulichagua watu wajinga tena wasenzi za kiasi gani? Niliwaambia kwamba na bado narudia. Yule mtu alitusaidia katika ile constituency yetu ni Junet Mohamed. Tulikuwa na mjinga mwingine alikuwa anaitwa tena sijui John Dache Pesa. Alikuwa msenzi kama hao tu. Kwa sababu alikuwa anaishi town Suna West, sisi tunaishi Suna East, tunauliwa. Yule mtu atakomesha hiyo mambo ya vita ni area MP na governor. Na wote kama ni waoga kama wamama bado watu watauliwa. Hiyo ndio the reality. Mtu asiweke jina ya William Ruto hapo, ajui. Ajui. Mbunge ya area hiyo anajua. Governor anajua. MCA anajua. Ndio kwanza nakwambia yule Adumo Owuor ni mtu msenzi kiasi gani. Na mkirudia tena kuchagua Adumo Owuor katika hiyo constituency, nyinyi pia ni wakumbafu kama yeye.
Na anataka gavana.
Governor ya mama yao. Kama constituency ameshinda kutawala, governor atapata. Ni uchungu nione kijana kama mwenzangu ameuliwa, ni uchungu sana. Ni uchungu sana. Kijana kama mwenzangu anauliwa na mbunge anajua chief anafanya kazi gani? Area chief anafanya kazi gani? OCS anafanya kazi gani? OCPD anafanya kazi gani? Ni lazima OCS, chief, OCPD na DO na regional commander anajua ni nani anasponsor hiyo mambo ya vita ya hiyo maeneo hiyo. Kuna wao wanajua. Lazima sasa mimi sisi kama the people National Assembly kutoka hapa Jacaranda alikuwa tunasema kwamba lazima Mr. Rais atuambie kwamba kwa nini Kindiki analala kwa kazi yake. Pili, kwa nini Adumo Owuor hajui kazi ambayo alichaguliwa afanye? Tatu, kwa jua Profesa Nyong'o na huyo governor wa Kericho hawajui kazi yao.
My friend, mahali imefika Sondu, lazima tupate dawa kamili, na dawa kamili lazima mbunge mubadilishe mbunge, pili mubadilishe MCA, tatu mtafute chief. Unaona chief ndio waisi wakubwa. Ukiona ng'ombe inaibua kwenu, chief ndio muisi, mtu ya kwanza.
Kweli.
Area yote ukipanda kana uizi yeye iko, chief ndio muisi kwa sababu anajua. Pili, OCS ni muisi. Ukiona mahali kuna hizi, mimi nimeishi kwa mpaka najua. Tulikuwa na chief waizi sana hadi ile siku walitolewa kwa mamlaka. So tafadhali watu wa Sondu na watu wa Kericho, sisi wote ni Wakenya, damu moja, inji moja, president moja. My friend, lugha isifanye tuuane. Pili, mambo ya siasa atilete mambo ya vurugo kuua mwenzako, kijana mwenzako. Tafadhali. Na Dumo War, tafuta Junet atakupea dawa na mizizi yake ndio ujue watu wanaishi kwa boda. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa sawa. Omera.